Mtazamaji wa TBC1, karibu katika Kurasa Darasa. Kurasa Darasa leo hii inakuja na ukumbusho wa tabia ya kuchunguza afya zetu mara kwa mara. Na niko Genesis Family Polyclinic Salasala huku nitakuwa na Dr. Helen Robert Makwani ambaye yeye ni mtaalamu wa saratani, amekuwa Ocean Road kwa muda mrefu kidogo, kuanzia mwaka 2010 mpaka 2019, lakini sasa ameamua kuanzisha hospitali yake mwenyewe ili kuendelea kutoa elimu juu ya afya yetu ya miili yetu kwa ujumla. Na Kurasa Darasa itatumia vitabu hivi ambavyo pia ni vya daktari huyu. Hiki ni Ujue Ugonjwa wa Saratani, kimeandikwa na yeye Dr. Helen Makwani, lakini chapa ya kwanza ilikuwa 2019, ikaboreshwa ikatolewa 2022, lakini sasa kuna kitabu hiki cha Mfumo wa Maisha na Magonjwa Yasiyoambukizwa kimechapishwa mwaka huu wa 2024. Kuna mengi ambayo utayafahamu yako ndani ya kitabu hiki, lakini nisikumalizie uhondo. Jina langu ni Maureen Minanago. Dr. Helen, karibu sana katika Kurasa Darasa.
Asante sana.
Hongera kwa uandishi, vitabu viwili sio mchezo.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Kitu gani kimekuhamasisha ukaamua kuanza kuandika?
Mimi kama daktari wa saratani, lengo ni kutibu. Lakini katika ufanisi na utendaji wangu, wengi walinifikia kwa hatua ya 3 na 4 ya ugonjwa. Na kwa saratani hizo hatua ni ngumu sana kutibika. Sasa nikajiuliza kama nimesoma kuwa daktari wa saratani, lengo ni nini? Lengo ni kuponya na sio kufanya tiba shufaa. Kwa nikaona wengi hawana utambuzi wa saratani na wanahitaji elimu ili waweze kujua dalili za awali na wasiangalie tu magonjwa ambukizi, waangalie na yasiyoambukizi. Na kwa kufanya hivyo utawagundua kama ambao hawajitambui katika hatua ya awali na utawatibia kwa lengo la kuwaponya na sio tiba shufaa. Kwa hiyo ndio maana nikaanza kufanya uandishi na nilitumia karibu mwaka mzima kuandika hicho kitabu cha kwanza, maana ni ngumu sana kutafsiri kutoka Kiingereza kuweka katika Kiswahili. Lakini si hivyo tu, nikaamua niende kwenye jamii niwe natoa elimu. Kwa sasa nafanya na makanisa mbalimbali, vikundi mbalimbali vya wamama, makundi ya mashuleni, shule mbalimbali, wote nafanya elimu ya afya. Lengo ni tufanye watu wajitambue mapema. Na ukiangalia saizi magonjwa yasiyoambukizi yanachukua gharama sana, sio tu kwetu sisi kama familia, hata kwa serikali. Mfuko wa bima una asilimia kubwa sana ya wagonjwa wa haya magonjwa kama shinikizo la damu, kisukari, saratani, ambayo ni magonjwa sugu na yasiyopona kwa kipindi kifupi, yanakuhitaji utumie dawa kwa muda mrefu. Sasa kama hatutayadhibiti, ina maana huo mfuko hata sisi tutashindwa kuutumia hapo mbeleni. Kwa lengo ni kwamba huu mfuko uendelee kutumika kizazi hadi kizazi kwa kuzuia au kudhibiti haya magonjwa. Maana mengi yanazuilika kwa mfumo wa maisha na mengi yanazuilika kwa kufanya mazoezi. Kwa jamii inatakiwa ihamasike kujua hivi vitu ili tupunguze adha katika familia, kwa wagonjwa na hata taifa kwa ujumla.
Umezungumzia swala la kutoa semina na mafunzo sehemu mbalimbali, lakini vipi kuhusiana na vitabu vyako? Una uhakika gani basi vinasomwa? Kwa sababu umeandika kwa ajili ya elimu hiyo hiyo, lakini vipi kama unaandika alafu havisomwi?
Kwa kweli naomba niseme kwamba wengi wanavisoma, lakini nimegundua kwamba wengi wanaosoma ni wale ambao huenda wamekutwa na hayo magonjwa au wana ndugu wenye hayo magonjwa. Jamii bado haipendi kusoma vitabu. Lakini nikienda kwenye kutoa semina zangu mara nyingi, kinachotokea ni kwamba baada ya semina, maana waga naitoa kwa muda mfupi, unaona kabisa watu wamehamasika kuchukua vitabu. Watu wana mwamko, lakini wengi ni wale ambao kama wana wagonjwa au wenyewe ni wagonjwa ndio wanaovinunua. Wengine unakuta anaogopa, anasema nikisoma nikijikuta na dalili naweza nikaumwa. Lakini tunatakiwa tujue kwamba bora ugundue utibiwe kupona kuliko kusubiri hatua hiyo ya juu.
Kuna uhusiano wowote wa makabila fulani ama watu wa maeneo fulani kukutwa zaidi na magonjwa ya aina fulani?
Ni kweli kabisa. Kwa upande wa magonjwa yasiyoambukizi kuna makabila na makabila. Mfano watu wa kaskazini, Moshi na Arusha, wengi wanakunywa sana. Na sisemi hivyo saizi wasije wakaona kwamba nasema wenyewe. Wanapata sana saratani ya koo, unywaji wa pombe na ulaji wa nyama choma kupindukia. Saratani ya koo ni kwa upande wao. Kanda ya Ziwa, saratani ya mlango wa kizazi ni shida. Na tumeona pia katika mlango wa kizazi hata kichocho kinasababisha. Upande wa Kagera, kwa sababu wengi walikuwa na upungufu wa iodine kabla ya chumvi kuwekewa iodine, wengi walikuwa wanapata saratani ya thyroid. Kwa hiyo haya magonjwa kwa sasa hivi yasiyoambukizi mengi ni kwa mijini.
Maisha bwete. Watu wa vijijini wenyewe angalau ile tu maisha yanayoishi ni mazoezi. Mazoezi ndio suluhisho, lakini mjini tunaishi maisha bwete, hatuna muda wa kufanya mazoezi. Tunakula vyakula visivyo vya afya kwa sababu tuna stress ya kutafuta. Mtu anarudi nyumbani anaona hana muda wa kupika, anakimbia kununua chipsi, mayai, anakula alale ili aamke kutafuta kesho yake. Kwa hivyo unakuta kwamba magonjwa yasiyoambukiza hizi ni zaidi mijini kuliko vijijini.
Sawa, labda tujikite kidogo kwenye kitabu hiki. Umeongelea mfumo wa maisha na magonjwa yasiyoambukizi, mtazamaji.
Ndiyo.
Tupitie kidogo kwenye yaliyomo humu ndani. Tukianza na ukurasa wa 43 umezungumzia masuala ya unene.
Ndiyo.
Kuna uhusiano wa mtu, urefu wa mtu na unene wake kumpa afya. Sasa unene na urefu, urefu wa aina gani na unene upi unaweza ukaleta uzito ulio na ambao ulio na usahihi ama la.
Asante. Kwa ufupi ni kwamba unachukua uzito wako kwa kilogram, utagawanya kwa mraba wa urefu wako kwa meters, yani kilogram per meter square. Jibu utakalopata ndio itaonyesha kwamba uzito wako ni sahihi ama sio sahihi. Watu wengi siku hizi wanashauriwa kufanya mazoezi, hata kama ni mfupi kiasi gani, lazima uzito wako upungue uendane na nini? Na urefu wako, ili uweke katika hali ya kuwa na uzito sahihi. Bila hivyo watu wengi wanaonekana wana uzito bwete, yani uliopitiliza. Kwa hiyo mazoezi na kupunguza vyakula vya wanga, hasa kwa sisi ambao umri umeshaanza kwenda, ni muhimu sana katika kufanya uzito wako uwe sahihi, na itakupunguzia magonjwa mengi.
Vipi kuhusiana na yule ambaye pengine mwili wake unaonekana ni wa wastani, wa kawaida na kilo zake pengine zimetimia, uzito unaendana kabisa, lakini hafanyi mazoezi? Hiyo inaweza ikamletea labda changamoto za magonjwa gani?
Changamoto ni kwamba tuepuke maisha bwete. Sio lazima tunafanya mazoezi ili tuepuke magonjwa au tupunguze uzito. Hata wewe ambaye uzito wako ni sahihi, kufanya mazoezi pia hasa asubuhi kunasaidia kupunguza stress hormones. Siku hizi watu wana stress sana. Kwa hiyo hiyo stress ambayo hormones zake ni nyingi ziko asubuhi, hata kwa kutembea nusu saa ukasikia kijasho kimeshuka, hiyo inakusaidia wewe hata kuondokana na stress. Unakuta mtu ana stress ofisini, unakuta mtu ana stress nyumbani. Kwa hiyo mazoezi sio tu kwa ajili ya kupunguza uzito, iwe pia kwa kupunguza stress na msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo umekuwa ni tatizo na watu wengi saizi wanakuwa na matatizo mbalimbali, tunaona watu wanajitoa uhai, yote hiyo ni msongo wa mawazo. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba mazoezi sio tu kupunguza uzito, pia kupunguza stress na msongo wa mawazo.
Sawa sawa. Mtazamaji, naamini umesikia, unaambiwa mazoezi sio tu kwa ajili ya kupunguza uzito, lakini pia kwa ajili ya kupunguza msongo wa mawazo na kujiweka sawa sawa. Sawa, labda tuendelee kwenye ukurasa wa 17 unaongelea masuala ya visababishi vya, kuna dalili za ugonjwa wa moyo, kuna visababishi viko vingi vingi tofauti, lakini tujikite kwenye hii lehemu ambayo ni cholesterol.
Ndiyo. Ndiyo.
Mtazamaji, lehemu imekuwa na mchango gani katika kusababisha matatizo ya moyo?
Asante. Kwanza naomba niseme damu haipaswi kuwa na lehemu iliyopitiliza kwa sababu inajeruhi mishipa ya damu. Katika kujeruhi mishipa ya damu, mingine itashindwa kufanya kazi ya mtanuko katika hali yake ya kawaida. Lakini pia hiyo lehemu inaweza ikaweka ukuta ambao, naomba nitolee mfano mtu ambaye anakula nyama aliyonona, labda utumbo wa mbuzi au wa ng'ombe ulionona. Tunakuta kuna ile layer ya mafuta ndani ya utumbo. Sasa huyo mtu ukimpima lehemu itakuwa iko juu. Kwa hiyo kinachotokea hapo, ile futa ambalo liko ndani ya mishipa kama ilivyo kwenye utumbo inaweza ikajeruhi mishipa, vingine ikapunguza kipenyo, yani diameter. Kwa hiyo msukumo wa damu utakuwa mkubwa, kwa hiyo mtu atapata shinikizo la damu. Lakini vile vile hiyo lehemu kwa hilo futa ambalo limejiweka katika mishipa, kutokana na mfumo kuwa na shinikizo la juu la damu, inawezekana ikatokea ikamegua kipande cha futa katika ukuta, kwa sababu pressure imekuwa juu, ikasafirishwa kwa mfumo wa damu na ikaenda hadi kwenye ubongo au kwenye mishipa ambayo ina supply nani damu kwenye ukuta wa moyo, ikaziba. Yule mtu atapata shambulio la moyo au atapata kiharusi stroke. Yani kiharusi kiko cha aina mbili, cha kuvuja damu au kuziba mshipa. Kwa hiyo hii lehemu inaweza ikafanya mishipa isiyo na ufanisi. Kwa hiyo mtu atapata kiharusi cha sio kwa sababu amevuja damu kichwani, lakini kwa sababu mshipa umeziba.
Kwa hiyo cha msingi tunapompima mtu tunakuta na lehemu iliyo ya juu, tunamwambia aanze mazoezi ili kupunguza ile kiasi cha mafuta, na kwa kufanya mazoezi mara kwa mara atayeyusha yale mafuta ambayo katika mishipa ili damu iweze kupita vizuri. Lakini hii lehemu pia inaweza ikizidi inaenda kutengenezwa mafuta, na vivyo inaweza ikabadilisha ikawa nishati katika mwili, mtu anaweza akaishia kuwa na kisukari. Kwa hiyo rehemu sio kitu kizuri katika mwili wa mwanadamu.
Na katika magonjwa mengine yasiyoambukizi kuna kisukari tukizungumzie, kinaweza kikasababishwa na kurithi, mambo ya kifamilia, lakini pia inaweza ikasababishwa tu na mtindo wa maisha. Tupo kidogo kuhusiana na ugonjwa huu wa kisukari. Yule ambaye anapata kutokana na masuala ya kurithi anapatapataje, na yule ambaye inatokana na mifumo ya maisha, ni kitu gani ambacho kutokana na huo mfumo wa maisha kinaweza kikamsababishia kupata kisukari?
Asante. Tunaweza tukasema mtu anaweza akawa na kisukari cha kurithi kutokana na kwamba mtu anakuwa anajua historia ya ndugu wake waliotangulia. Unakuta mwingine baba ana sukari, mama ana sukari. Huyu ndugu au watoto, katika watoto kama wako watano, lazima kuna ambao wanaweza wakapata sukari. Kwa hiyo tunatakiwa tuelimishe jamii kwamba iwapo wana wazazi au ndugu wa karibu ambao wana sukari, hawa ambao bado hawajaathirika inabidi warekebishe mtindo wa maisha, kwa sababu bila kurekebisha watakuja tu kupata sukari. Lakini pia kuna wengine katika mfumo wa maisha na maisha bwete, ulaji holela, wanga holela, unywaji kupindukia, uvutaji wa sigara. Siku hizi tunasema kwamba mfumo wa maisha unaleta magonjwa katika umri kuanzia miaka 40, lakini sisi kama jamii tunatakiwa sasa tuanze kuwabadilisha watoto toka watoto wadogo. Siku hizi watoto tunawapa maisha bwete sana, tunawalisha isivyo kiafya, tukiamini kwamba tunawalea vizuri. Lakini changamoto ni kwamba huyu mtoto anakuwa akijua kwamba kula sukari nyingi, kula mawanga nini ni kitu cha kawaida, ni sehemu ya starehe. Na unakuta sasa hizi tunapata hadi mtoto ana umri mdogo lakini uzito wa mtu mzima. Ni kwa sababu ya ulaji holela tunaofanya wazazi, tukiamini kwamba tunalea watoto vizuri. Kwa huyo mtoto, kwa sababu ya mazoea na mwili wake umezoea mapokeo ya sugary things, wanga kwa wingi, hata akikua hataacha. Lakini alipokuwa mwili wake na ufanisi wa utoto aliweza kutumia na kutoa sumu katika hali kiwango cha juu. Lakini kadri anapokuwa ufanisi unapungua. Kwa hiyo tayari anaanza kutuamisha mabaki. Kwa hiyo anaanza kuonyesha magonjwa yasiyoambukiza. Kwa cha msingi hapa tuanzie na malezi kuanzia utotoni, elimu itolewe kwa wazazi, jamii kwamba saa hizi tunatakiwa tubadilishe watoto wale kiafya na sio kula bwete kwa ajili ya kumuonyesha mtoto unampenda, unamsaidia aonekane kwamba ni mtoto wa kisasa, kwa sababu wewe tu ulilelewa katika mazingira magumu, unataka mtoto umspoil. Tunaamini tunawasaidia, lakini kumbe tunawaharibu. Tuna watu maofisini anakuambia mimi bila kula chocolate kwa siku siwezi kuacha. Lakini kitu ambacho anacho amekuwa nacho hicho kitu. Sasa huyo mtu akifika miaka 40, ufanisi wa mwili unapungua. Kwa uwezekano wa kupata haya magonjwa ni mkubwa, na ndio hapo unaona kwamba mtu anakuwa na unene kupindukia, afanye mazoezi, anatoka kwa gari nyumbani, ofisini AC, anarudi nyumbani, hana muda wa kupika, anapitia chapati pale, anapitia sijui nini, na yani watu hatufanyi kazi za kujishughulisha kutoa hata jasho kidogo. Kweli.
Hujafikiria labda katika semina unazozifanya ziendelee kuwepo zile za watoto mara kwa mara, pengine kila Jumapili, na kuendelea kuhamasisha labda kutoa vitabu kwa ajili ya watoto ili na wenyewe waweze kusoma kwa elimu yao ama kwa uelewa wao mdogo waweze kuelewa makubwa?
Hicho ndio kitu kinachofuata, na naomba niseme kwa sasa hizi semina nimezigawa katika makundi ya watoto, makundi ya vijana, makundi ya watu wazima. Sasa hapa tunaangalia malezi, makuzi na mfumo wa maisha. Hawa watoto tumewalea vipi? Tunawapa nini? Tunawafundisha kazi. Yote hayo tunaongea na vijana. Na sio tu hivyo, tunaongea tabia hatarishi. Kwa sababu hizi watoto wanajeruhika, wanafanyiwa ukatili, vijana wanafanya mambo ya ajabu, unywaji kupindukia, matumizi ya pombe ambayo sio ya sahihi. Yaani kwa hiyo hizo semina zinakuwa lengo kwa kundi maalum. Na hapa nimeelezea kwa uchache, nilielezea kutokea kuanzia mimba. Sisi tunavyolea mimba wa mama. Mtu mwingine unakuta kwenye mimba hawezi kujizuia kufanya baadhi ya vitu, mfano kunywa pombe, utaathiri mtoto. Mfano kuvuta sigara, mtoto ataathirika. Kula sukari kupindukia, na kuna wamama wanakuwa na sukari hawataki kutumia dawa kwa sababu anasema bwana, mimi na ujauzito siwezi kutumia dawa. Lakini kumbuka sukari inakuwa juu katika ujauzito, itaathiri mtoto, atazaliwa na moyo uliopitiliza, moyo mkubwa, uzito kupitiliza, mtoto anapata jeraha. Je, kutoka amezaliwa mtoto, sisi wamama, je, tunanyonyesha ipasavyo? Yale maziwa ya mwanzo yanakinga, lakini wamama hawanyonyeshi. Yote hayo nimeelezea kwa kitabu.
Mtoto anaanza kujitegemea lini? Mtoto mwingine hata kuvaa pampers anavaa mpaka miaka 5. Huyu mtoto unavomlea hata ukubwani atashindwa kujitegemea, kwa sababu yeye anajua kile kitu akifanya anakuja kusafishwa. Kwa hiyo sisi wazazi pia tunatakiwa tusaidie hawa watoto wakuwa wakijiamini. Si hivyo tu, malezi shirikishi katika jamii. Na hicho nakiongelea sana kwa sababu saizi unaweza ukamrekebisha mtoto wa jirani mkafanya ugomvi. Lakini natamani turudi kule kwa zamani. Na tukirudi kule hata ukatili utapungua, kwa sababu watoto wamekuwa huru, wanaona kwamba hata nikifanya nani atamwambia mama yangu. Hawa watoto wanakimbilia kutafuta upendo. Wazazi tumekuwa bize sana. Mama anarudi usiku wa manane, anaondoka asubuhi kwa sababu anatafuta. Huyu mtoto bado anakuwa anatamani upendo akumbatiwe. Kwa akikutana na mtu nje akamwambia nakupa pipi, ataona huyu ndio ananipenda. Kwa hiyo kumfanyia ukatili ni rahisi. Kwa hiyo tunapaswa hata sisi wazazi turudishe ile hali ya kujali watoto. Kwa hicho kitabu nitakiandika hivi karibuni.
Kwa kweli zamani tulikuwa tuna ile hali ya kwamba mtoto wa mwenzio ni wako, mtoto wa jirani ni wako, lakini sasa hivi mtoto wangu ni wa kwangu.
Ni wako. Ndio.
Tuingie katika ukurasa wa 28, umezungumzia swala la ini kusinyaa, liver cirrhosis. Na unasema kwamba moja ya visababishi ni kwamba inakuwa inaenda taratibu taratibu ini kusinyaa baada ya kwamba kuna ile kugandishwa kwa damu.
Ndio.
Naomba ufafanue kidogo kuhusiana na ini kusinyaa, inasababishwa vipi, damu inaganda vipi, lakini hii tatizo kama lina utofauti na wanasema hepatitis, kwa sababu na yenyewe pia ni tatizo la ini.
Okay. Naomba niseme kwamba kusinyaa kwa ini ni matokeo ya kitu. Hata hepatitis inaweza ikasababisha kusinyaa kwa ini. Pombe kupitiliza inaweza ikasababisha kusinyaa kwa ini. Na pia hata kichocho kinaweza kusababisha kusinyaa kwa ini. Sumu kuvu inaweza ikasababisha kusinyaa kwa ini. Hizo ni sababu. Kinachotokea ni kwamba ini linakosa ufanisi. Vitamin K ambayo inaangalia mfumo wa damu inatengenezwa kwenye ini. Sasa ini likijeruhika, huo uwezekano unakosekana. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba kama vitamin K ikikosekana katika mfumo wa damu, mtu anaweza akapata jeraha na akatoka damu muda mrefu sana, kwa sababu ile vitamin K haipo ya kusaidia hizi chembe sahani zifanye damu ifanye nini? Iache kutoka. Kwa hiyo mara nyingi sana wagonjwa wakiwa wana shida ya kusinyaa kwa ini, tunawapa vitamin K ambayo ni ya kuchoma ili angalau imsaidie, kwa sababu anaweza akatapika akablidi mpaka tumboni bila yeye kujijua, kwa sababu vitamin K ya kusaidia damu igande haipo. Kwa hiyo kusinyaa kwa ini ni matokeo ya jeraha kwenye ini, yaani ini linabaki kama nyuzi nyuzi. Zile seli zote za kufanya kazi, za kufanya kutoa sumu mwilini, zote zinaisha. Kwa hiyo mgonjwa anaenda kufikia kwamba hata akila vitu vya protein, ina maana ile nitrogen haitolewi mwilini, inaenda kutuama kwenye ubongo, anapoteza fahamu na anaweza akapoteza maisha. Tabia hatarishi, saizi vijana wengi sana wana hepatitis B. Hepatitis B kama usipomwangalia huyu kijana na kumtibia, kitakachotokea ni kwamba mwisho wake anaweza akapata tatizo la kusinyaa kwa ini au saratani ya ini. Yote yanawezekana. Kwa hiyo hizi chanjo zinazotangazwa na serikali kwa kijana au mtu yoyote ambaye amepimwa akakutwa hana maambukizi ya hepatitis B, ni bora akachanja, kwa sababu itamsaidia iwapo atapata maambukizi. Mara nyingi ya maambukizi ni kwa aidha kuongezwa damu au ngono zembe. Kwa hiki chote kinaweza kusababisha maambukizi ya hepatitis B. Kwa ni vizuri wakachanjwa. Lakini sasa hivi kwa watoto hii imeongezwa, imekuwa kama pentavalent. Ina maana kwamba ni chanjo ambayo imehusisha kwa watoto pia hata hepatitis. Ndio maana hii unaona chanjo inatolewa kwa watu ambao ni watu wazima ambao tunaona kwamba hawakuwepo katika chanjo katika utoto wao. Kwa hiyo watu wasipuuze chanjo. Kumekuwa na hulka kwamba ikitangaza chanjo jamii inaona kwamba kwa nini chanjo zimekuwa nyingi. Tukumbuke na maisha yamebadilika na sayansi na teknolojia inaendelea. Hakuna mtu anatoa chanjo kwa ajili ya kuharibu kizazi. Chanjo ya Human Papilloma Virus nayo watu wengi sana, nimepata simu nyingi, walikuwa wanaogopa sana kupeleka watoto kuchanja, lakini mpaka imefikia hivyo, sayansi na teknolojia inakuwa, watu wamejua kwamba sababu kubwa ni hiki, tukizuie. Lakini jamii inasema mbona zamani haikuwepo? Wajue maisha yanafanya nini, yanabadilika, na lazima tuende na wakati. Kwa hiyo wewe utasema mtoto wako asichanjwe. Sidhani kama kuna mtu anataka kuchanja mtoto wako ili amjeruhi. Ni vitu vya kisayansi na vimefanyiwa tafiti.
Kwa hiyo jamii itoe ile hulka ya kusema chanjo zimekuwa nyingi, tuache kuchanja watoto, tunapotea. Tufate kitu kinachotakiwa, na mpaka wizara au serikali inasema kuna chanjo fulani, imejiridhisha kwamba hii chanjo ni salama. Hawawezi wakakurupuka tu kwamba njoo tuchanje hawa watoto tuwafanye. Hamna kitu kama hicho.
Na vipi kuhusiana na matumizi ya vyakula, kwa sababu zaidi zaidi tuongelee mafuta, lakini tuongelee vyakula vya wanga.
Ndiyo.
Ni aina ya vyakula viwili ambavyo watu wengi wanavikimbia kwamba vinasababisha unene. Kuna ukweli juu ya hili? Kwa sababu tunaambiwa tule kila kitu kwa kiasi, tusiache chochote kwa sababu ya umuhimu wake.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini kuhusiana na unene, hivi vitu vikoje?
Naomba niseme kweli wanga kupitiliza unaleta unene kupindukia. Kwa ufupi ni kwamba mwili ulivyo, unapokula wanga na ukazidisha kiwango, ina maana ule uliozidi mwilini baada ya matumizi ya mwili unabadilishwa, unakuwa mafuta, ndio anahifadhiwa, mtu ananenepa, unaona na kitambi. Lakini mafuta hayana shida sana kama wanga. Kitu kikubwa ni wanga. Tunatakiwa tupunguze wanga, hasa kama umri wako umesonga, kwa sababu kama unakula wanga na maisha ya sasa hufanyi mazoezi, mwisho wa siku ule wanga utabadilisha, utakuwa mafuta. Yataenda kutuama kwenye tumbo, ndio unakuwa na kitambi, yataenda kutuama kwenye moyo, yataenda kutuama kwenye mishipa ya damu. Ndio hapo unakuta mtu ni kwamba hata kupumua anashindwa, anapumua juu juu. Kwa mimi nashauri kama Profesa Janabi anavyosema, hakosei, anaongea ukweli na uhalisia. Wewe kama umri wako umeshaenda, kama hufanyi mazoezi, huwezi kulimiti kiasi cha wanga, tegemea magonjwa yasiyoambukizi. Na wanga ikiwemo sukari. Sukari inazeesha pia. Kwa hiyo ulaji wa sukari kupindukia, sukari ni wanga, nayo italeta hivyo hivyo. Na tukisema sukari kwenye vinywaji vya kusindika, chocolate, mabiskuti, tunaanza kuwapa watoto toka utotoni, lakini mwisho wa siku yataleta shida. Na tusipoangalia, tunapoelekea huko mbeleni, ongezeko litakuwa maradufu, kwa sababu watoto wa siku hizi ulaji wao, mtoto anaweza akakwambia, mama, mimi siwezi kula labda ugali mlenda. Na mzazi anaona sawa, mwanangu halagi hicho kitu. Mfundishe mtoto ale kila kitu, ili ajue kwamba kuna vitu. Na tuanze kuambia watoto kula sukari sana sio sahihi. Tupunguze ulaji wa nini? Wa sukari. Na usiseme mimi ngoje nimefika miaka 40 nipunguze. Anza kumtrain mtoto toka mdogo ajue kwamba sukari iwe na mipaka. Japo napo ni vigumu, lakini tuwe na limit, tupunguze matumizi ya junk food kupitiliza, ambayo sio faida katika mwili wa mtoto.
Sawa daktari, labda kwa kumalizia kipindi tuzungumzie swala la saratani kwa ujumla wake.
Ndiyo.
Inatokana na mtindo wa maisha, inatokana na mambo mbalimbali, kutocheki afya zetu pia. Kwenye kucheki afya zetu hapo tunatakiwa tuwe tunaangalia mara kwa mara, ama tukiona kitu gani tunaweza tukaona hapa kuna dalili ya saratani, kwa hiyo twende tukacheki kwa ajili ya saratani.
Asante. Naomba niseme kwamba katika saratani ambazo ni rahisi kufanya uchunguzi ni ya matiti, ya mlango wa kizazi na ya tezi dume, lakini hata ya utumbo mpana. Lakini pia wewe mwili wako unauelewa vizuri. Ukiona mabadiliko yoyote, mfano nilitoa kuna kipindi kwamba ukiona kipenyo cha haja kubwa kimepungua nenda kwa vipimo. Watu wakaona ili trend sana. Unajua watu wamezoea maneno ya Kiingereza, kipenyo I meant diameter. Wewe unaenda chooni, choo yako kila siku unaona inaanza kupungua mpaka inakuwa nyembamba kama utepe, inatoka kama utepe. Ina maana kuna kitu kimevimba ndani ya utumbo ambacho kimekandamiza, kimeacha nafasi ndogo, na bado huna maumivu, unaona ni kawaida. Hiyo ni ishara kwamba kuna kitu kiko ndani ya utumbo ambacho kimegandamiza kiasi kwamba kimeacha nafasi ndogo sana ya haja kubwa kutoka. Mwingine anaanza kupata haja kubwa ngumu, finally anapata hiyo, lakini bado anaona kwa sababu na maumivu anapuuza. Mabadiliko yote, uvimbe sehemu yoyote, unatapika damu, maumivu sehemu yoyote ambayo huyaelewi, uvimbe, chuchu sijui inatoa damu, kidonda sehemu yoyote ya kiponi, hivyo ni vitu vya kuenda kwa uchunguzi. Lakini changamoto ni kwamba magonjwa yasiyoambukizi na magonjwa ambukizi mara nyingine yana dalili sawa. Mfano, kichocho kwa sisi wa kanda ya Ziwa, atakojoa damu. Lakini saratani ya tezi dume au kibofu cha mkojo utakojoa damu. Sasa ukiwa na ndugu ambaye alipata kichocho, jamii inachukulia kwa sababu nimeona damu, tatizo ni lile lile. Utampigia simu kwamba jamani, wewe ulipata hii shida, mbona ulipona, ulitumia nini? Ah, nenda kanunue dawa inaitwa Praziquantel. Wewe unafikiri kwamba una kichocho, kumbe ni saratani. Kwa hiyo tusichukulie Shortcut za kutaka kupata matibabu bila ushauri wa daktari. Wanasema gharama, lakini hiyo gharama ya mwanzoni ambayo unaikwepa inaweza ikawa maradufu. Kwa cha msingi ni wewe unaona badiliko lolote, nenda kwa uchunguzi.
Mtazamaji wa TBC1, niko na Dr. Helen Makwani, yeye ni daktari bingwa wa magonjwa ya saratani. Labda daktari, kwa kumalizia, nini ushauri wako sasa kwa mtazamaji anayetuangalia kuhusiana na usomaji wa vitabu na hasa vitabu ambavyo vinaongelea masuala ya afya kwa ujumla?
Mimi nashauri jamii isome haya majarida kwa ajili yao na kwa ajili ya vizazi vyao. Lakini pia sisi kama jamii tunaweka mkakati gani katika kuyadhibiti haya magonjwa? Serikali inajitahidi sana kutoa bima kwa wagonjwa hao wa saratani, sio kitu kidogo, na wanaongezeka siku mara hadi siku. Sasa sisi kama wanajamii, sisi kama madaktari tunafanya jitihada zipi kuzuia au kuelimisha ili watu waanze kubadilisha mfumo wa maisha, ili wote tufaidi hii keki ya serikali, kuliko kukaa kusema kwamba bwana mimi nina bima, si nitatibiwa na bima.
Sawa sawa.
Lakini ipo siku inawezekana usipate hiyo nafasi. Kwa hiyo tukiweke kwa ajili ya kizazi kijacho, lakini vivyo tuweke afya zetu ili tuweze haya magonjwa yanatesa kiukweli. Mtu ukishaambiwa una sukari akili inahama. Mtu ukiambiwa na saratani akili inahama. Kwa hiyo kuliko kufikia haya magonjwa ambayo ni ya muda mrefu, tuweze kuyazuia kwa kubadilisha mfumo wa maisha.
Sawa sawa. Daktari, nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Naamini elimu hii itawafikia watu husika na wengine wengi zaidi hata ambao hawaumwi, lakini wote tunaelekea huko huko.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Asante sana mtazamaji wa TBC1, tunahitimisha kipindi chetu na umesikia daktari ameeleza ya kwake mengi, na kubwa katika kushauri ni kuhimiza masuala ya mazoezi, lakini ulaji, tuseme mfumo wa maisha. Naomba ukae utafakari maisha yako unayaendeshaje, lakini pia ni namna gani unaweza ukayaboresha ama kubadilisha ili kwenda vile inavyopasa, afya iweze kuwa njema. Wanasema afya kwanza.
Afya kwanza.
Naam, jina langu ni Maureen Minanago, ni kuhamasisha uendelee kusoma vitabu mbalimbali vya afya, lakini vitabu vyovyote ambavyo vinaweza vikakupa maarifa na kubadilisha mfumo wako wa maisha. Tunakumbushwa ulaji wa wanga, kula chochote kwa kiasi, lakini wanga pia upunguze matumizi ya ulaji wa wanga, kwa sababu inaweza ikasababisha magonjwa mbalimbali ikiwemo upungufu wa nguvu za kiume. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.